Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Mimi ni Winifrida Munisi na niko na dada Mwajuma, kwa kifupi Mwaju, au sio?
Shoga yangu.
Wewe ndio Mwaju mwenyewe.
Mimi ndo Mwaju mwenyewe.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV, karibu katika Uswahilini Kwetu, kipindi kipya kabisa cha Uswahilini Kwetu kinahusu mambo ya wanawake na mambo mbalimbali yanayotoka Uswahilini. Mambo ya vikoba Uswahilini kwenu yakoje?
Shoga yangu, huku vikoba tunatapeliana hatari. Manake tena wewe dada unajituma kutafuta hela huku na kule usipeleke kikoba ili mradi ufanye jambo lako. Ila binadamu walivyo na husda, mtu anajifanya yeye mwenyekiti, nakwambia mjumbe mzuri, anakuja kufanya jambo mwenyewe linakushtua.
Anafanya jambo gani kwa mfano?
Dada, ingia vikoba upate habari za vikoba. Dada, hujawahi kucheza kikoba eh? Hey, tuulize sisi huku Uswahilini kwetu. Dada, nimecheza kikoba mwaka mzima sijaambulia hata 100.
Ilikuwaje usipate?
Mama, huyo mwenyekiti anajiita mwenyekiti. Dada alikuwa anashika funguo. Anajifanya yeye yani mjuaji, mji mzima kaushika yeye, maisha anayajua yeye dada. Kumbe zile hela anatumia pesa zetu. Hey, shoga pikipiki kanunua pikipiki kwa pesa zetu. Mwisho wa siku kikoba kinavunjwa dada, tumeambulia manyoya. Dada manyoya usicheke. Inaniuma. Hey. Haya. Dada yule, dada kama yule muda wa kuvunja kikoba umefika, dada anatutolea macho kama mjusi kabana na mlango. Vipi mwenyekiti, hela ziko wapi? Oh, subirini kwanza, tutavunja wiki ijayo. Wiki ijayo tunasubiri. Subirini kwanza, tutavunja wiki inayokuja. Wiki zinaendelea kuja dada, wana vikundi tumekuja juu. Tunataka hela zetu, tunataka hela zetu. Mwisho wa siku dada, mwenzetu kumbe kupanga nyumba huko, nyumba nzima. Kaenda kupanga nyumba nzima kwa pesa za kikoba, kachukua hela kaenda kununua pikipiki zingine zimepigwa buyu huko. Sisi tena huko hela zetu hatujazipata, tunakaa tunamwangalia yeye. Tunamtolea macho, hela ziko wapi? Yani hela. Jamani sijui nini na nini. Hususan mimi shoga yangu. Mie yule mtu ndugu yangu. Huyo mwenyekiti. Yaani yule mtu alichokifanya kwa kweli alichofanyia sio kizuri. Kajitahidi kapambana huko alikopambana, kakukopa kakoba kafanyaje alichokifanya kafanya. Muda wa kuvunja kikoba imekuja pale milioni 7 sio 8 zile. Wamegaiwa watu, mimi tena nimebaki ndugu tena mie. Subiri ndugu yangu nitakupa. Jamani hili jambo mimi linanichosha. Wale wanaojifanya ndugu, kuwaingiza ndugu zao kwenye vikoba. Tabia hiyo waiache. Mtu anaoingia kwenye kikoba ana malengo nako. Anaingia kwenye kikoba anafanya jambo lake ili apate pesa na yeye imsaidie. Sasa kama wewe ndugu unamuingiza mwenzio kwenye kikoba afu hela yake unakula, maana yake nini? Maana hivyo vitu vinachosha. Mtu anafanya jambo lake anataka na ile hela akishika afanye kitu chake. Lakini kuna ndugu ana husda. Husda imezidi jamani, tusioneane husda. Huyu ndugu yangu bila shaka kwa sababu alikuwa anajua ile hela anataka kaifungulie saluni. Ehe, kwa sababu kama alikuwa anataka mimi, anajua mimi na jambo langu nataka afungue saluni, yeye kaamua kuchukua ile hela yangu kuifanyia jambo lake analojua yeye, sina maana aliamua kunikomoa huyu. Lakini Mungu si Asumani wala sio Bakari. Mimi ni saluni nimefungua, maisha yanaendelea, yeye kabaki tena anabaki kuombaomba huko mtaani. Mimi sijui hata maisha yake yakoje shoga yangu.
Si ana pikipiki?
Pikipiki Mungu mjomba wake. Hehe. Tigo Pesa imefungwa shoga, tumebaki tunaangaliana. Acha dada. Ai, Mungu duniani hapa analipa hapa hapa. Wala achelewi. Sasa tumebaki tunaangaliana, ana cha Tigo Pesa, ana cha pikipiki, ana cha nini, ana cha kupanga nyumba nzima. Dada karudi kwenye chumba na sepe. Habari ndio hiyo. Mie tena nakwambia nimebaki hapa na saluni yangu shoga yangu, japokuwa saluni ndio ndogo, lakini namshukuru Mungu. Alhamdulillah chochote napata. Sio sawa na yeye mwenzangu aliamua kunikomoa na hela yangu. Mpaka leo namshangaa hiyo hela kala kapata nini? Lakini kiuhalisia jamani, ndugu mnaowachukua ndugu zenu kuwapeleka huko kwenye vikoba. Tafadhali unapomchukua mtu unampeleka kwenye kikoba, hakikisha unampeleka na hela yake anaipata. Maanake sio unamchukua ndugu yangu kuna kikoba pale, wewe tena kwenye kikoba nakwambia maisha mazuri kama nini. Ukifika kwenye kikoba pale nakwambia kikoba ukivunja shoga dodo. Dodo nakwambia utalipata, utafanya jambo lako. Lile jambo tena nalifanya yeye inahusu. Kama wewe pikipiki si ulikuwa unazitaka? Kwani wewe hutaki pikipiki kuwa nazo? Si ulikuwa unataka uwe na pikipiki? Si ulikuwa unataka uwe na ofisi zako? Lakini yeye ameamua kunifanyia mimi mambo ya ovyo ili mradi mimi nishuke chini yeye apande juu. Sasa Mungu si Asumani wala si Bakari. Mganga Mungu. Hao wengine wote wanachekesha tu. Nataka nikwambie dada, Yeye amekunirudisha mimi nyuma, lakini namshangaa yeye amerudi nyuma, mimi nimepanda juu. Sasa hivi nina ofisi yangu, yeye baki tu anadanga danga tu mtaani. Sasa
Mtazamaji wa WEMU Online TV, haya ni mambo ya uswahilini kwetu. Bado dada anaendelea kutema cheche hapa.
shoga, nataka nikwambie Mungu si Asumana si Bakari, nimehamia kwangu mie. Ah, mashallah.
Hongera. Kwa hiyo ulipata kikoba kingine au?
Dada, nimepata kikoba konki hatari. Aya, huko
Unaonaje nami nikaingia humo?
dada karibu kule hakuna mbambamba. Kule hamna mbambamba, kule ukicheza unapata pesa yako ndani kesh taslim. Hakuna shida kabisa. Yaani karibu kwa mikono miwili. Mimi mwenyewe nakuingiza rasi. Ila shoga sitakula hela yako eh. Mimi sio kama yule ndugu yangu. Mimi nakuingiza hela yako utaipata mwenyewe. Ila nataka nikwambie tu kile kikoba pambe. Kile kikoba kimenifanya nimepata nyumba yangu. Japokuwa ndio hivyo hivyo kibanda tu, lakini namshukuru Mungu sipangi tena. Lakini toka nilivyohamia kule kwangu, shoga yangu nilivyohamia nako nimepata shida.
Kwenye nyumba yako.
Shoga yangu watu wana husda, majirani nao. Majirani wako vizuri.
Kwenye vikoba tena.
Acha vikoba. Hapo sasa tunarudi nyumbani. Kule nilivyohamia nyumbani kwangu. Shoga uswahilini kwetu sasa kule nyumbani sasa.
Uswahilini hapa.
Shoga nimehamia mwezi wa kwanza tu nguo zikaanza kuchanwa. Mimi nauliza jamani.
Anayechana nani?
Huyu ananichania nguo zangu huyu nani? Ukianika kanga imechanwa kwenye pindo. Ukianika gauni imechanwa kwenye mkono. Ukianika hivi sikio nikakaa uwanjani. Jamani tafadhali tafadhali. Anayechana nguo zangu ni nani? Kama uchawi wewe ukiujua humi na ujua ule. Tafadhali kuanzia leo sitaki nguo zangu zichane. Jamani majirani tupunguzane kuchaniana nguo. Kama umeipenda nguo ya mwenzio mwambie akupe. Wewe unamchania nguo mwenzio ili kitokee. Manake kama ile kanga umeipenda ni azime uvae. La sio jirani yangu ile kanga umenunua wapi, duka gani? Kama wewe hujui duka, nikuelekeze duka. Lakini shoga mtaani kote walikuwa wananichania nguo, walinikaribisha dada.
Ulimjua?
Nimjue wapi mpaka leo sijamjua. Gauni nyingine nimekuta jalalani uko umekata chini, umeifanya kimini. Nimebaki tena mimi gauni naipenda hatari, nimebaki kuiangalia tu sikuivaa tena.
Ukaitupa jalala.
Na mimi nikaitupia huko huko. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo mengi duniani hapa. Wewe unaweza ukawa na ndugu yako, lakini yule ndugu yako unamuona wewe ndio ndugu akakuharibia. Mimi sasa hivi nimeingiza kikoba na shoga yangu. Shoga yangu mwenyewe aka hata hatuna shida. Kikoba tunaenda wenyewe, tukifika kule muda wa kuvunja unaenda mwenyewe. Na hela zako unazipata cash taslimu. Dada, hela za kutosha. Sio hela si mtu anakutapeli hela yenyewe si hela wala si chochote. Ndio ndugu yangu ananitapeli mimi hela za kitoto. Lakini rafiki bwana ndio rafiki. Asikudanganye mtu.
Na hivi vikoba kuna wanaume wanaingizwa. Hivi wao wanatapeliwa.
Hey, hapo kwenye wanaume sasa. Kuna wamama wanaowaingiza waume za watu kwenye vikoba. Unamuingiza mume wa mtu kwenye kikoba, ukishamuingiza tena ule muda wa kuvunja yeye kwa sababu kacheza kikoba kwa siri. Wewe baba fulani usijali, nitaenda kukuchukulia hela leo, tunavunja leo, nitakuchukulia zile hela. Kumbe zile hela unataka uchukue kisha umchukue na mume wa mwenzio.
Jamani.
Kweli vinawezekana jamani, wamama tujifunze tuwe wastaarabu, wamama tuwe na roho nzuri, tusichukiane. Wewe unapochukua hela ya mwanamke mwenzio au hela ya mume wa mwenzako, unataka akufanye nini? Alafu unamwambia njoo nyumbani uje uchukue hela yako. Akifika kule nyumbani umevaa kanga moja, unatafuta nini wewe? Kama sio kumtega mume wa mwenzio. Utoke hapo zile hela tena uzifanye za kwako. Jamani tafadhali, wamama tupendane. Tufanye vitu vyote, wamama tuwe na umoja. Mimi kwa kweli kikoba changu nilichokuwa nacho sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu.
Na mume wako unaweza kumruhusu aingie vikoba?
Ah, we hapana. Mume wangu mimi siwezi kumwambia aingie kikoba hata siku moja.
Unaogopa kuibiwa?
Ah, labda kikoba hicho nimuingize mwenyewe, aingizwe na mtu. Wewe wanawake tu wewe. Mwanamke anamuingiza mume wako kikoba, anachukua kikoba moja kwa moja. Kikoba ndio kinakuwa kikoba na begi la beba. Ah, mwenzangu hapana. Mume wangu mimi sitamruhusu aingie kikoba shoga yangu. Wewe kama unamruhusu mume wako aende kikoba, pole yako. Wa kwangu mimi atabaki kwa wangu, akatokege huko sijamuona. Lakini kikoba hapa marufuku. Si ndio maana baba wanaingia vikoba bila kuwataarifu wake zao. Wanaingizwa huko kimya kimya, mwisho wa siku akishatapeliwa huko ndo anakuja. Mke wangu, unajua nilifanyaga ikatokea hivi na hivi, ilikuwaje hizo hela? Ukimuuliza hana cha kujielezea. Hela kumbe zimeishia kitandani. Shoga yangu vipi hapo? Eh? Inahusu. Yaani nakwambia hivi. Shoga, nataka nikupe habari iliyopo mjini hapa. Ukiwa na mume wako wa kwako akiwa ndani kwako.
Akitoka wanasema si wako huyo. Sasa kwa sababu akitoka sio wa kwako, akiingia ndani naye kukuta. Ile suruali kama imesimama ile, we ishike kiuno juu, miguu juu hivi. Tingisha. Ile suruali wewe ikiwezekana mpe nauli tu. Maana kutoka ukisema mume wangu namsaidia mie, yaani nakwambia mume wangu hapa na hana hela, mume wangu si shoga yangu akitoka nje mzako aenda kununuliwa vitu vya maana. Anakula anashiba, wewe kwa 5,000 mezani. Na anamchezea mtu kikoba bila wewe kujua. Wewe nyumbani tena mume wangu hana hela. Yaani nakwambia sitakuwaje. Yaani mume wangu si maisha yake yakoje? Hamna kitu kama hicho. Maisha sasa hivi magumu, wanaume wenyewe wanataka kulelewa. Wanaume ukichukua jukumu la mwanaume kulifanya ndani, wewe umechukua hela zako kikoba, umekopa hela kikoba huko, unazileta ndani, mume wangu, nimekopa hela kikoba hizi. Basi sisi tufanyeje? Atakwambia lete hizo hela. Maana wewe si hujui kuzitumia. Anabeba zile hela, mwali wangu utajuta. Ile hela umeitafuta mwenyewe kwa jasho lako, lakini utajutia. Dada, ile hela ndio itakayokuliza. Baba nyumbani wiki nzima hajakanyaga, harudi.
Eh?
Aya, hela ya vikopo shampa tena.
Hela ya vikoba.
Tena nataka nikwambie, yani ikishafika mwezi wa 11 mume ana mapenzi kama yote akijua unacheza kikoba.
Ah, ndio mwezi wa kuvunja.
Ala, mwezi wa kuvunja tena anakaribia mwezi wa 12 mume wangu mke wangu sasa hivi anakuwa bosi.
Januari hawavunjwi wala mwezi wa pili.
Ah, inategemea na kikoba mmekianzaje, lakini wanaume wengi wanajua for target. Mwezi wa 11 mapenzi yote anarudi ndani. Mke wangu nyingi. Anajua mwezi huo unakuja wa neema huo. Sasa nitazipataje zile hela za mama? Anazianza kuzipelemba taratibu. Na wewe tena mume wangu siku hizi mstaarabu kweli. Yaani siku hizi anawahi kurudi jamani. Mwenzako anakuchukulia target pale, anataka zile hela za vikoba dada. Shoga usilogo ukavunja kile kikoba ukamkabidhi zile hela, umeisha. Nyumbani mwezi akanyaga. Akirudi hana hata mia hana. Sasa nataka niwaambie wanawake wenzangu wasio wapumbavu. Upuuzi ulikuwa zamani, sasa hivi hamna hivyo vitu. Sasa hivi ukicheza kikoba mwanamke baki na hela yako. Una jambo lako kalifanye mwenyewe, usimshirikishe. Siwafundishi vibaya wanawake wenzangu. La hasha, ila kibinafsi yangu najisemea. Mimi mume wangu simshirikishi jambo lolote kwa sababu kwanza mbinafsi. Siwezi kumshirikisha kwa sababu kama yeye anataka kufanya mambo yako, unampa leo milioni 1 anaenda kufanya mambo ya ovyo huko. Wewe kesho unampa tena hela za kazi gani? Sasa hivi kila mtu anafanya cha kwake, chake chake, cha kwangu changu. Kwa hiyo wamama waamke, wasimame saizi.
Kina mama amkeni, simameni sasa hivi, na unakuja mwezi wa wanawake huko.
Wamama tunyanyuke tufanye shughuli zetu sasa. Kama ilivyo saizi wanawake kwa kifupi, mashallah Mwenyezi Mungu nafikiri kwa sababu gani kama kutupa pesa sisi. Wanaume wanakimbia majukumu yao. Kipato cha kwao kimehamia kwetu kwa sababu wanaume hawataki majukumu yao sasa hivi ndugu yangu. Ndio maana Mungu akaona hata hili jambo na nataka sasa hivi niwahamishie wanawake. Wanawake siku hizi wanasomesha watoto, wanawake siku hizi ndio wanalisha familia. Wababa wamekaa tu. Mume wangu yangu leo nimepata 5,000 hii. Yaani ukitaka kujua tabia mume muombe apate pesa. Yaani ndio utajua tabia mume wako ikoje. Hapo ndio utajua kanga itaitwa kanga, kitenge kitaitwa kitenge. Shoga yangu wanaume wana kichefuchefu. Hey, shauri yenu. Wamama tucheze vikoba, tunyanyuke tufanye mambo yetu. Nyumba unajenga na mumeo saizi hapa, wewe unasema nimejibana bana kwenye kikoba hii tujenge nyumba hii na mume wangu tuishi. Shoga inakugharimu, ile nyumba inakuja kukaa watoto karibu 100. Manake uko nje mwenzako tayari kashazaa huko. Wewe tena kuna jinyima na kikoba chako, mume wangu nimepata milioni 3 hii hapa hii. Hii milioni 3 hii twende tukanyanyue pale mume wangu, nakwambia pale matofali yatabaki kama matofali 300 hivi tutakuwa tushamaliza. Mama nakwambia jasho linakumwagika. Nyumbani watoto wanakula dagaa. Mwenzako zake anaenda kupeleka kwa wala. Jamani wa mama kikoba tujenge nyumba zetu. Nyumba ya mwanamke ndio itakaye kuwa ya mtoto wako. Na si tofauti na hapo hakuna. Nyumba ya baba itabaki ya baba, itagawanyika mapande zote. Lakini ya mama itabaki kuwa ya kwako wewe na mtoto wako. Wanawake tujenge nyumba zetu tafadhalini jamani.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni Dada Mwaju na Uswahilini Kwetu ndio tumefikia tamati. Hadi wakati mwingine, kwa heri.